Ezra John Chiwelesa atafuatiwa na Mheshimiwa Jessica Jonathan Msambatavangu. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi pia nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia maoni yangu kwenye azimio hili la Bunge ambalo tunategemea kulipitisha muda mchache unaokuja. Labda mimi nianze pia kama wengine waliochangia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya uwekezaji. Nakumbuka mwaka jana kwenye Dubai Expo ilisainiwa mikataba takribani ya Memorandum of Understanding takribani 35 yenye thamani ya trilioni 17.5. Zimesaini wizara nyingi tu, Wizara ya Nishati ilisaini na wizara nyingine. Sasa tunapoona mikataba hii inatekelezwa na ilisainiwa Watanzania tukajulishwa tukafurahi, alafu wananyanyuka wengine wanaanza kusema imekosewa, nadhani iko haja ya kuelimishana vizuri zaidi. Lakini pia nichukue nafasi kuomba sana Watanzania, hili bunge ni bunge lao, wametutuma humu kwa ajili ya kuwawakilisha. Yapo mambo mengi sana yamesemwa huko nje tumeyasikia na wamesikilizwa kwenye mitandao na sehemu nyingine. Tuwasihi watupe nafasi na sisi pia, maana kama wametuamini kama wawakilishi wao kwenye kupitisha miradi ya maendeleo, kwenye kufanya uwakilishi ambao wamekuwa wanategemea tunaufanya vizuri, na kwenye hili pia watupe nafasi ya kutusikiliza na kutuamini. Sio pale tunapochangia mitandao iko macho, bunge la CCM, bunge la hivi. Hapana, bunge la CCM hili limejenga madarasa, limefanya shughuli nyingine zote ambazo zinaendelea. Watupe nafasi tutoe ushauri. Baada ya haya, Mheshimiwa Spika, mimi kwa upande wangu nataka niende, mimi ni engineer, kwa hiyo nitaenda zaidi kwenye vitu vyangu vya kihandisi ambavyo vinahusu bandari. Mambo haya mengine ya mikataba wengi mmeongea sana kwa kiasi kikubwa. Mimi nataka niongelee stage hii ya engineering na hasa mambo haya ya uhandisi ambayo yanafanyika pale. Wengi kwanza wameuliza kile kiambatanishi au appendix number 1. Mheshimiwa Spika, naielezea appendix number 1 tu kwa haraka ya maeneo yale ya kimkakati ambayo ukirifaa article number 5, right to develop, manage or operate. Develop, manage or operate. Kwa kuna mojawapo kati ya hayo yanaweza yakafanyika. Na wameelezea appendix number 1 na specifically phase 1. Kwa hiyo ukiangalia scope ilitaja appendix yote, lakini development inataja phase 1 ya appendix ile. Kwa hiyo phase 2 ukija kuisoma ni pale TPA atakapoamua. Ndio maana kule mwisho ukisoma phase 2 kwa mwisho mambo ya maziwa, mambo ya nini, endapo TPA mwenyewe ataamua atawashirikisha. Kwa sio sehemu ya scope. Kwa tukienda namba 5, hii ndio inaelezea maeneo ambayo tutashirikiana, ambayo amepewa haki yeye. Na kuna exclusivity hapa kwamba amepewa iwe exclusive kwa phase 1 for 12 months. Sasa wengi walikuwa wanauliza hapa. Mheshimiwa Spika, kwanza ukiongelea phase 1 ni sehemu ambayo nchi hii tumewekeza kwa kiasi kikubwa pale. Lakini ukweli uliopo ni kwamba hatukuwa na vifaa kwenye bandari hii. Tumechimba kina cha bandari yetu imefika mita 15. Leo kina kilipo unaweza ukashindana Mombasa. Mombasa nao wana mita 15. Tulikuwa na mita 11, sasa tumeenda mita 15. Gati namba 8 mpaka 11 bado ina mita 11. Mwekezaji huyu gati namba 8 mpaka 11 kuna vifaa vilivyokuwa na mwekezaji yule aliyepita. Huwezi kumleta mtu ukamweka kwenye sehemu ambayo tayari una vifaa. Lakini kwa sababu sisi upande wa kwetu, pamoja na kwamba tulikuwa na kina cha mita 11, tulikuwa tunamisi vifaa vingi sana. Mheshimiwa Spika, mimi nikiongea hapa, sehemu hii tunahitaji tuwe na ship to shore gantry crane 6, lakini tulikuwepo nayo moja. Na gantry crane moja inauzwa bilioni 42 za Kitanzania. Tulitakiwa tuwe na rubber tag gantry crane ziko 20 tulizokuwa tuwe nazo, tunazo 2 tu. Vifaa vyote nilikuwa nimepiga hapa hesabu, na moja inauzwa bilioni 7. Ukienda kwenye mobile harbor crane zinatakiwa ziwe 11, tulikuwa nazo 6. Moja inauzwa bilioni 15. Kwa haraka na hesabu za kawaida tu za haraka haraka, tunahitaji uwekezaji wa vifaa vya bilioni 435. Sehemu hii tu ambayo umempa huyu mtu aje kuwekeza. Kwa sehemu hii ilikuwa muhimu mpe yeye aje na vifaa awekeze. Hatuwezi kwenda benki kuchukua bilioni 435 unaenda kuweka pale alafu unampa mtu aende kwenye kina kifupi.
Kina hiki cha mita 15 leo tuko kwenye position ya kushindana bandari ya Mombasa. Meli kubwa zilizokuwa haziwezi kuja hapa zinashusha Mombasa, zitaanza kuja hapa. Kwa cha kwanza, efficiency ya bandari yetu inaenda kuongezeka kwa hili tu. Nadhani niweke sawa hilo. Ndio maana nikasema ile exclusivity tunayoisema kwanza ni ya 12 months hizi, ndugu zangu, tangu kusainiwa mkataba huu tuliposimama hapa, exclusivity ya phase 1 kwao imebaki ikifika mwezi wa 10 tarehe 28, ule uhalali wa kwao wa kupewa phase 1 wa operate wao utakuwa umeisha endapo hatujakubaliana. Kwa hiyo itakuwa wazi kwa TPA kuweza kutafuta wawekezaji wengine au yeye mwenyewe aombe, lakini bila exclusivity. Liko wazi hili, Mheshimiwa Spika. Sasa sielewi wanasheria wanakwama wapi, wanatafsiri vitu vingine ambavyo havipo. Kwa mimi niombe Watanzania mnaotusikiliza huko nje, muelewe bunge hili lina wanasheria, bunge hili lina wahandisi, bunge hili lina madaktari. Hatuwezi kwenda kupeleka nchi sehemu ambayo sisi wengine bado ni vijana wadogo. Tunataka tuone taifa hili likisonga huku tukienjoy na watoto wetu na vizazi vyetu wakienda mbele. Kwa tuombe hili, tuwe na imani na bunge hili, tuwe na imani na serikali yetu. Kuna wengine wameenda mbali zaidi, anasema mkataba huu huwezi kujitoa, lakini vifungu hivi viko wazi. Mkataba huu unaelezewa kabisa kwamba duration and determination iko hapa namba 23 imeeleza subject to paragraph 2. Ukienda namba 2 hii, the expiration of all HGs and all project agreements subject to any additional or extension. Ikisha expire hii mikataba midogo tunaosaini, huu mkataba mkubwa au agreement hii kubwa haina kazi tena. It's obvious na iko hapa. Sasa hatuelewi hawa watu haya mambo wanayatoa wapi? Na tumeenda mbali zaidi. Mtu anasema huu mkataba huwezi kujitoa. Mkataba mpaka umekupa room ya kufanya amendment article 22, kwamba kama kuna jambo hata leo kama limeshapita bado states wanaweza wakakaa wakafanya amendments ya baadhi ya mambo. Iko hapa. Tukienda article 23 namba 4 ambayo imeongelewa sana na watu wengi. Mimi sio mwanasheria, lakini usisome ukaishia hapa tu. Kulikuwa na kipengele kinaendelea, notwithstanding the foregoing and a dispute between the state parties in respect of such circumstances shall be dealt with accordance with the requirement of article 20 of this agreement. Unarudi nyuma, article 20 inasemaje? Kutakuwa na mazungumzo kati ya viongozi wetu, endapo tutashindwana kwenye ile article 20 ndio twende kwenye arbitration. Sasa kwa nini mtu anasema mkataba huu ni kifungo huwezi kutoka? Mheshimiwa Spika, mimi tu sasa niongee with experience pia. Kwa nini tumeenda Dubai? Hilo ndio jambo la muhimu pia wananchi wajue. Why Dubai today? Wote mnajua mizigo inayokuja kwenye bandari ya Dar es Salaam. Wafanyabiashara wanajua sehemu kubwa ya mizigo yetu. Unapoongelea kutoa container moja Shanghai, China, kuja Dar es Salaam, 20 feet container inaenda dola 2500 mpaka dola 2800. 40 feet mpaka inaenda dola 4500. Unapoongelea kutoa mzigo ule ule kuja Mombasa, 20 feet dola 1200. Wao kati ya 20 feet na 40 feet container zinatofautiana kati ya dola 300 na dola 400. Hawafikishi container hata na 40 feet kwa dola 2000. Utashindana vipi? Mtu anayepeleka mzigo Kongo atakubali kuleta Dar es Salaam hapa? Ndugu zangu, kama tunaipenda hii nchi tuache siasa. Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mhandisi, mambo yangu yamenyoka hivi. 2 jumlisha 2 ni 4, haibadiliki. Tukitaka kwenda mbele tuache siasa. Tukileta siasa kwenye masuala makubwa kama haya ya taifa hili, ndugu zangu, taifa hili tunaliangamiza. Unapoenda mbele, kwa nini mizigo yetu imekuwa inachelewa? Kwa sababu cha kwanza mfanyabiashara anachotaka, other than saving cost, anachotaka na mzigo aupate kwa uharaka zaidi. Wote ni mashahidi. Transshipment ya mizigo ya Tanzania ni Jebel Ali Dubai. Mizigo mingi inayotoka bara la Asia, inayotoka Ulaya, mingi inapita Dubai, Jebel Ali. Ikishafika Jebel Ali ndio ni consolidate kutafuta meli ya kuileta huku kwetu. Mizigo imekuwa inachelewa Jebel Ali not less than 3 to 2 weeks sometimes. Mfanyabiashara ambaye ameagiza mzigo, mwenzake kesha pokea Kenya, yeye yuko Kongo anasubiria mzigo. Umekaa Dubai wiki mbili ndio ulete Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam uje huku. Nani atapitishia mizigo kwenye bandari hii? No wonder ukisoma wenzetu wale majirani zetu kwenye nchi wanazozihudumia mpaka wameweka kwamba na Tanzania wanaihudumia. Sasa unaposoma profile ya mwenzetu mwenye bandari kama sisi, competitor wetu anasema anatuhudumia na sisi kama taifa, na sisi ndio tunye bandari. Maana yake ni nini? Anatuondolea biashara. Sometimes tusiingie kwenye mkumbo.
Ameongea vizuri sana Jerry pale. Sisi tunaowakilisha nchi kwenye mabunge ya nje tunajua upinzani tulionao na wenzetu wa jirani. Ni lazima kama taifa tufikie stage tusimame. Hawezi kuja mtu anaongea lafudhi ya nchi jirani, mnamuita mbobezi na mtaalamu wa mwanasheria. Mlitaka bunge tujadili kitu kabla ya kuja humu. Leo kimekuja, serikali imesema, wabunge tumeona, kazi inaishia hapa leo. Tusingeweza kwenda kwenye mitandao wabunge na serikali tukaanza kujibu kule. Sasa mimi kwa kuomba, tunapoenda kumalizia hasa kwenye utekelezaji, nimefika katika bandari ya Suez nchini Misri mwaka 2019. Pale kwenye Suez Special Economic Zone. Wale watu wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Pale kazi anayofanya anafanya APM. Hii kazi anakuja kufanya Dubai, DP World hapa Suez anafanya APM. APM ni kampuni ya Uholanzi. Sasa wao kutoka Maersk Group, wao walichokifanya, Mheshimiwa Spika namalizia. Wao wamekodisha miaka 45 kwenye upande ule wa makubaliano.
Sekunde 30.
Sasa mimi nilikuwa nataka niweke maoni. Maoni yangu ni mawili. Cha kwanza, kwenye contracts ambazo mnaenda kuingia kati ya TPA na DP World, tunaomba tupate specific time. Nilikuwa na suggest not more than 25 years kwa kuanzia. Na mikataba iwe revisited after every 12, after every 5 years.
Mheshimiwa, muda wako umekwisha. Asante sana. Muda wako umekwisha, nimekupa sekunde 30 na zenyewe umeshamaliza.
Oh, sekunde 30.
Sasa naona unaanza tena maelezo badala ya kusema kwa points hayo uliyotaka kumaliza.
Naunga mkono hoja.